Mpo Likoni, mpo? Mmesikia wanatutishatisha. Juzi Jeremiah Kioni amesema kwamba mwenye alishinda Agosti ni Raila Amolo Odinga. Wiki ijao tarehe 17 Ijumaa wamemwita kule Supreme Court ati aende aeleze ni mbona anasema hivyo. Nataka niwaulize hapa vile mpo, nani alishinda kura ya urais Agosti? Nani alishinda? Nani alishinda? Kama unakubali ni Raila Amolo Odinga, hebu inua mkono, nyosha mkono. Wacha tuambie hivi, halo, kama wanataka wenye wanasema Raila alishinda, sisi sote tutaenda hapo na kufika hapo. Jeremiah Kioni, usiogope. Swali la kwanza tutawauliza fungua, fungua nini? Fungua nini? Ndio tujue nani alishinda. La pili, siku hiyo Jeremiah Kioni tutabeba ile ripoti ya whistleblower na sasa tutapata nafasi ya kuitoa kwenye Supreme Court. Hatukuwa na hiyo nafasi. Sasa senior counsel wote wako hapa, tutaingia kule ndani na tutawapatia hiyo ripoti na tutaambia IEBC contradict. Hello, wacha niwaambie hawa hivi. Juzi nimesikia William Ruto akisema ni sheria gani inataka watu wafungue server. Mwende mumwambie aende kwa wakili wake na aulize wakili wake aangalie Elections Act Regulations 2017. Halo, nimweleze ama nisimweleze? Aangalie Regulation 2017 inahitaji IEBC ilete kotini all the election materials in soft and in hard copy. Halo, na saa hii ni kubaya, wamekataa kufungua server, lakini tunajua wakati itawadia watafungua. Tunajua wameogopa tayari, wameleta wataalam wanataka wainterfere na hiyo server ili wakati ukiwadia wakifungua tusipate kile tunataka hapo ndani. Tunawaonya wakati huu ni kubaya, lakini tukifungua tupate mmeinterfere, kutakuwa kubaya zaidi. Halo, asanteni sana.
Haya, sasa tunamleta kijana mwepesi kutoka The Mulembe Nation, na leo Salasya, leo wewe unasema bado uko single, lakini leo nataka hiyo single yako iishie hapa. Ubebe mtoto wa Kidigo hapa kuoneshe milimo.
Vijana oye! Mmeona timu kubwa ya baba? Na ukitaka kujua baba ni mwanaume na nusu, nchi yote sasa iko loyal kwa baba. Na mimi kama kiongozi wa vijana wote wa Western tumeshatengeneza chini ya chama changu cha DAP, tumeshatengeneza vijana kwa sababu baba ameshapiga kipenga na amesema tarehe 20, na hiyo ndio itakuwa tu mwanzo. Mimi nataka niwaulize, kama wanasema gas, mbona wangerudisha chini ile bei ya mafuta? Mbona kama wangerudisha ile bei hata mayai, hao watu hata wana form, hata wajui. 2013 tuliwapatia, tukaangalia kwa 2018 wakakataa kuleta reforms ndani ya IEBC. 2017 tukaangalia wakakataa kuleta reforms ndani ya IEBC. 2022 wamekataa. Mara hii sasa tunataka tuwaendee, tunataka tulete VR yetu hapa hapo, sio tunapiga kura wanatuambia kura iko imeenda Venezuela huko, hata wanatuambia tumepiga kura ati iko kwa hewa. Sisi tunataka tuna devolve mambo ya IEBC. Mtu wa Mombasa akipiga kura anajua kura yake inahesabiwa hapa, tukiwa na shida tunasolvia hapa. Asanteni sana.
Mombasa oye! Sasa kama baba wanajeshi ni kina babu, kina Salasya hawa, ataweza kweli? Ataweza kweli kupigana nasi? Hata wakiungana matusi kututupia, wako wapi hao? You cannot wish away Azimio.
Mwambie Gachagua, you cannot wish away Azimio. Ni sawa ama si sawa?
You cannot wish away Azimio.
Kwa hivyo nataka ukitoka hapa nyumbani, hapa kuelekea nyumbani, hiyo ndio usemi. You cannot wish away Raila, you cannot wish away Ambetsa Oparanya, ili waelewe ya kwamba hawa wanasimama na wananchi wote, na jeshi la baba ni kubwa. Jeshi la baba halina uniform. Jeshi la baba, mwaelewa vile nasema ama mwelewi? Kila ambaye ana njaa ni jeshi la nani?
Haijui Kenya Kwanza wala Azimio, wote ni jeshi la nani? Tarehe 20 wataona shikiingia Nairobi. Wangapi wanasema watakuweko kwenye msafara? Sijaona mkono. Wangapi? Semeni tena, you cannot wish away Azimio.
Not wish away Azimio.
Mwakubaliana na hiyo kabisa? Baba Raila, umesikia? They cannot wish away Baba kabisa. Hata Moi alikubali, hata Kibaki alikubali. Asante sana, thank you very much.
Haya, Mombasa oye! Sasa naona vijana wamelia sana, Babu Owino, Babu Owino.
Asante, asante sana vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mne. We ni mama unapiga mne. Asanteni sana. Leo hii nataka nishukuru mama yetu, Mama Mishi Mboko. Leo umetutendea kazi nzuri sana, na hao vijana wote, wamama wote na wazee wote, tarehe 20 mambo yamechemka, mambo yamechemka, na wanasema maji imezidi unga, na maji yakizidi unga unapika maji yakizidi unga unapika u. Itabidi hii serikali ya bandia ya Kenya Kwisha ipike uji tarehe 20. Jambo nyingine, Waswahili wanasema mficha uchi hazai. Mficha uchi, ukitaka mtoto lazima utoe nguo, alafu lazima upea, alafu upe. Si ni ukweli? Na mnajua wanasema kukaa vizuri usiku na kukaa vizuri mchana ni tofauti sana, si ni ukweli? Kwa hivyo saizi tuko na shida hapa Kenya na hatutaficha uchi wetu. Itabidi tufichue uchi wetu. Kenya ina shida. Kenya ina shida ya bei ya unga iliyo wapi? Bei ya stima iliyo wapi? Hata bei ya kondom iko wapi? Vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Sasa ninawaambia vijana ambao wako hapa na wazee, tarehe 20 itabidi mwende bahari kabla ya tarehe 20, mvue pweza kabla ya tarehe 20, kisha mchemshe pweza kabla ya tarehe 20, alafu mkunywe supu ya pweza. Wanasema ukikunywa supu ya pweza lazima utingize bakuli, lazima utingize bakuli. Lakini tarehe 20 bakuli ambayo tutatingiza ni bakuli ya Kenya Kwisha ambayo ni bandia. Ati anatuambia ya kwamba ati anatupatia gesi ya bure. Hiyo gesi tutapika nini hapo? Hiyo gesi tutapika nini jamani? Kama saa hizi bei ya unga iko juu kushinda bei ya sufuria, unatuambia tupike nini kwa gesi? Na mimi najua mpango yako. Wakenya wanakufa kwa sababu ya njaa, na mpango yako ni simple. Unataka utupe gesi katika kila nyumba, alafu kila mtu alipuke. Si ni ukweli? Wanataka kumaliza Kenya kabisa. La mwisho, tarehe 20, tarehe 20, watu wote wa matatu msiende kazi. Tarehe 20, vijana wetu wote msiende kazi. Walimu wetu wote msiende kazi. Madaktari wetu wote msiende kazi. Tarehe 20 tuko na ngoma ambayo tutasakata kule Nairobi, na hiyo ngoma itakuwa ni kudeal na hii Kenya Kwisha government. Hiyo ni sawa? Vijana ria, asanteni.
Mombasa oye! Haya, sasa wacha tuchanganye jenga, tunataka kusikia sauti ya Mama Ngangari Sibor Madako kutoka Migori County, Mama Fatuma. Wapi nduru ya Mama Fatuma from Migori?
Vijana oye! Sasa mukiniangalia na maumbile yangu, naweza nikaingiliwa na mwanamke mwenzangu. Mwambieni huyo jamaa mimi nimeiva, network iko full, nataka Mwingine akamwahidi atampa pesa. Leo hii Asla anaomba pesa, anaambiwa ingilia mwanaume mwenzio. Asla anaomba school fees kwa mtoto wake, anaambiwa ingilia mwanaume mwenzio. Tumlaani! Laana! Laana sio laana. Sisi tunaheshimu baba. Baba alituahidi atatupa pesa, na baba tunakuombea. Mungu aliye juu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Musa, Mungu ya Abrahamu, Mungu atakupa haki yako. Tunawaombea na nyinyi watu wa Mombasa, haki yenu ya bandari mutapata. Na mimi nawaambia kama mwanamke gangari, nawaambia mimi hapa naingiliwa na wanaume, sio wanawake wenzangu. Na hiyo aliyepitisha hiyo sheria, mwambie aende aingie na mwanaume mwenzio uwanjani tumuone.
Shame on them.
Kwani hatujui ana watoto wangapi nje? Si mnajua? Kwani alizaa na wanaume wenzio? Si alizaa na wanawake wa watu?
Shetani ashindwe.
Na sisi pia tunasema kama Waislamu tumedhulumiwa ya kutosha. Tende kitu cha maana sana kwa Muislamu, wala hatujaomba serikali pesa yao iliyo haramu. Tumeomba ya kuwa tupewe ikuwe haina tax iingie kutoka Uarabuni. Tunaambiwa hatuwezi tukapewa kwa sababu watu wa Mombasa walimpa baba kura yao, wanadhulumiwa. Mungu wa Abrahamu, sikia sauti yetu, tupe haki yetu ya Allah. Sema amin. Mungu, tupe haki yetu. Mungu wa Abrahamu, tupe haki yetu. Ya Allah, sikia maombi yetu.
Amin. Amina.
Amina. Mungu atatujalia, tutarudi.
Amina. Sisi tulimpa baba kura zetu kwa raha zetu na mapenzi yetu. Sasa tunamwita Edith Nyenze kutoka kule sehemu ya Ukambani, Mama Ngangari. Hataki body shake, lakini anataka reforms, anataka unga ushukishwe, anataka mafuta yashukishwe, anataka school fees iwe bure. Hiyo ndio kitu baba anataka, lakini kila saa oh, Raila anataka handshake. He is not interested in handshake. Haya, wacha tuite wabunge na tuanze na Mama Fatuma Masito kutoka kule Kwale, women representative wa Kwale County, Mama Ngangari.
Mombasa hoye! Mombasa mpo? Hayawi hayawi, mwisho yamekuwa. Baba amefika Mombasa. Juzi na jana tuliona hatafika Mombasa, alikuwa zile sehemu za kule juu. Baba ametuletea amri, anatuambia tuungane. Wakenya wanakufa na njaa. Nataka kumwambia baba, kama kuna watu wanaumia ni wanawake katika taifa hili. Wakina mama hawana biashara, wakina mama wameshindwa na kupeleka watoto shule. Mpaka dakika hii 60% ya watoto bado wako nyumbani, na tunasema hii ni serikali. Hii inaitwa serikali ama sheria kali? Lazima tuhakikishe tunapata free primary and secondary education. Hali imekuwa ngumu, Wakenya wanateseka baba, na wewe ndio mtetezi wao. Hakuna mtu mwingine atakayewatetea. Nikifikia hapo kwa sababu ya muda, nitasema kwaherini, lakini tarehe 20 tunawaalika pale Nairobi. Yule hana mahali pa kulala nitampatia accommodation. Yule hana pesa ya lunch nitampatia pesa ya lunch, lakini lazima kieleweke. Asanteni.
Asante sana Mama Masito. Tunataka kumwita DG wetu wa Mombasa County, kijana Toya, pia yeye aweze kutuambia msimamo wake wa tarehe 20 ambao ni siku ya mageuzi katika taifa la Kenya, kwani iko nini?
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Tunakwenda Nairobi hatuendi? Tunakwenda Nairobi hatuendi? Ruto ataondoka kwa serikali yake. Asanteni sana, shukrani.
Haya, moja kwa moja tumpatie kijana Machele Sud kutoka Mvita constituency.
Haya, mkono wa baba, mkono wa baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Mombasa oye!
Mambo haya, leo tuko hapa kumwonyesha baba kwamba hii Mombasa bado itakuwa ngome ya Raila Amolo Odinga. Sisi tutasimama imara na baba, mbaya iwe mbaya. Baba, sisi watu wa Mombasa hatuna mashamba, tunategemea bandari. Bandari yetu wamesema wamerejesha, lakini kuna kijana ameandikwa kazi hapa, kuna kijana ameandikwa kazi hapa. Sasa ina faida gani kurejesha bandari? Wachukue nayo kama wanataka, kwa sababu vijana andikwi kazi na wale wako ndani management na wanyanyasa, si ndio? Haya, tarehe 9 tulipiga kura nyingi za baba, watu milioni 8, lakini tukaibiwa kura zetu. Na kawaida ukiibiwa kitu chako unatoa laana, si ndio? Ndio maana tumelani mpaka wale ambao wametunyanyasa, ambao wako kwenye Supreme Court, Mungu amewalani na wao sasa wanaanza kutuletea ushoga ndani ya nchi yetu. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, sasa tunamuita Rashid Bezimba kutoka Kisauni. Wapi nduru la Bezimba wewe?
Haya haya, Mombasa hoye! Mombasa hoye! Hili ni jeshi la baba, ni jeshi la baba. Tuonyeshane ishara ya mkono. Basi kama hili ni jeshi la baba, baba ashatoa amri leo, amesema forward march. Muko tayari kwenda? Muko tayari kwenda mbele? Tunakwenda tarehe 20 Nairobi, tutaanza maandamano Mombasa. Baba ndiye mtetezi. Baba saa hii amezunguka Kenya nzima kutetea mahasla. Yeye amezunguka Kenya nzima kusema unga ushuke bei. Baba amezunguka Kenya nzima kutaka sukari ishuke bei. Baba amezunguka Kenya nzima kutaka mafuta ishuke bei. Baba ndiyo kiongozi ambaye anatetea wanyonge. Na Mheshimiwa Kalonzo, Martha Karua na wengine wote na washukuru kusimama na baba. Na sisi tukuhakikishia baba, tarehe 20 watu wa Kisauni msina wasiwasi, mabasi yatakuwa kibao kwenda Nairobi. Mombasa oye! Asanteni.